Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya mwktv popote pale ambapo unazidi kutizama, karibu katika kipindi cha siasa leo ambacho kinaletwa nami ni Roger Seko Rafael, nyuma ya kamera unakuwa na Victoire Lejiki. Kila wakati nakuomba endelea pamoja nasi, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya mwktv kwenye platform ine YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika mwktv unatupata vyema sana bila shaka wakati tunapoposti vipindi vyetu na yale ambayo ni taarifa za habari unazipata kila wakati na muda ambao unaofaa. Na kwa leo niko na fursa ya kuwa na mwaliko wangu leo rasmi katika kipindi cha leo ni mwanasheria President Irbe wa Conseil Urbain wa mji wa Uvira, mwanasheria Chako Changu Bonane ambaye atakuwa na mazungumzo mafupi kuhusu kazi ambayo amefanyia vijana kwa sasa na kwa kama vile President sortant. Haijakuwa vile kwa sababu hajatoka, lakini najua atazungumza mengi sana. Mwanasheria, jambo na karibu.
Nashukuru jambo tena bwana Roger Seko.
Ndio.
Na jambo kwa wale wote wenyewe wanatutizama kupitia mitandao tofauti.
Ndio. Na tushukuru tena kwa kuitika wito wetu kwa sababu sio virahisi, unaacha kazi zako ili ukuje.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ndio.
Asante.
Yapata miaka 4 kwa sasa ulikuwa kiongozi wa halmashauri ya vijana katika mji wa Uvira.
Ndio.
Nini haswa mchakato ambao umepitia kama vile magumu kufuatana na vijana ambao ulikuwa unawaongoza wewe kama kiongozi?
Ni kweli bwana Roger, kama tumeongoza vijana wa vile ya Uvira mnamo miaka 4.
Ndio. Ndio.
Kuanzia mwezi wa pili mu 2021 mpaka leo mu 2024, miaka 4 ambamo tumepitia changamoto mingi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kazi haikukuwa rahisi.
Ndio.
Nishukuru wale wote ambao wametusaidia kuongoza vijana, wakuwe wa particulier, watu binafsi, wakuwe ma organisation, wakuwe watu mbalimbali, hata pia maredio na matelevision kama nyinyi mmetusaidia sana. Tumeongoza vijana wa vile ya Uvira ambao leo wako estime musa 80,000 personnes.
Ndio.
Haiko jambo rahisi.
Ndio.
Tuliongoza mdomene ama muaxe tatu, muaxe ya usalama, muaxe ya amani na muaxe ya maendeleo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukisema maendeleo, haiko kila kiana ndo mwenye tutapatia franga juu aende anarealize maaktivite zake, lakini tulikuwa tunakompanye kila initiative ya jeune mwenyewe amekuja kutuona mudomene yake presi ambayo ameenda ndani.
Ndio.
Tukisema mkadre ya amani, tumefanya maaktivite mingi ambazo zileta watu kuishi kwa pamoja.
Ndio.
Tukisema mdomene ya usalama, hapa nashukuru viongozi wa kiserikali, nashukuru vijana ambao tumefanya nao rondo na ambao rondo leo imekuwa model mudunia yote nzima.
Ndio.
Nakwambia mdunia yote nzima tumeongoza vijana sawasawa na resolution 2250 ya Nations Unies, sawasawa na arrete national ya ministre national wa jeunesse, sawasawa na politique nationale ya jeunesse, sawasawa pia na madokima fulani fulani, statut na reglement ambayo ina regir Conseil national ya jeunesse.
Ndio. Ndio. Na kuhusu swala hili ambalo ulikuwa unasema umeongoza vijana kuvole tatu: usalama, amani na maendeleo.
Ndio.
Kuhusu usalama, swala la Walarondo, je, hii haikuleta purukushani wakati ulianzisha hii vision kusema kwamba ulete swala la Rondo na wakati kuna vitengo vya serikali ambavyo vinajihusisha na usalama?
Bwana Roger, ni kufahamishe kwamba Balarondo bakuanza wakati yako iko muvile ya Uvira.
Ndio.
Hapana. Balarondo balianza mu 2000, kama kichwa changu iko salama, mu 2001 ama 2004.
Ndio.
Wakati ungaliki mu territoire.
Ndio.
Mabwizi ilikuwa mingi na tukaamka sema biana.
Ndio.
Na wakati tumeamka hapo, nakumbuka Rondo ilikuwa na coordination moja.
Ndio.
Ilikuwa shimamiwa na ndugu yangu Echa wa Echa Bonner ambaye leo iko MDGI Baraka.
Ndio.
Na mpagi vile imekuja Rondo haikukua mekisha kifo ya Maitre Rodrigue Aramba ambaye Mungu ampumzishe kwa salama peponi, tukadeside wenyewe kuanza Rondo.
Ndio. Ndio.
Na kweli tumeanza Rondo, resultat iko vizuri. Vijana tumetumika nao, haiko rahisi. Hange mtu aache kulala kwao nyumbani akuje samani akuje kulala nje.
Ndio.
Resultat iko wamoja wamekufa. Nataka nikupatie majina wenye walikufa, niko nao mtelefoni yangu, nimefanya ripoti.
Ndio.
Wengine mpaka leo ni vilema.
Ndio.
Wengine mpaka leo wamebakia na magonjwa makali.
Ndio.
Kama mimi niko hapa leo niko na sinusite, ni Rondo imetuma.
Ndio.
Haiko rahisi, haiko rahisi, lakini tunashukuru ni kwamba tumebadilisha hali ya usalama mvile ya Uvira.
Pole sana. Ndiyo.
Tumeifanya sisi na viongozi wa FARDC. Hapo nashukuru General Joseph Banza, nashukuru General Ramazani Fundi ambao tumeshirikiana nao.
Ndiyo.
Hapo nashukuru mkubwa wa ANR Dodo, nashukuru mzee wetu Kadafi na wengine ambao waliwatangulia. Kote ya polisi nashukuru pardon, kanali mwenye ametolewa na hata mwetuko naye leo Lwimbo, tumefanya nao kazi na kweli tunaimirika.
Ndiyo. Je, hakuna swala lote la kuangalia wale ambao walipata matatizo kuhusu rondo nafanyika?
Na Bwana ndugu mtangazaji, hiyo swala ningeomba hata ungeacha kuniuliza nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Juu miaka 4 Balarondo habana msaada.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wamekufa na wengi wenye jamaa zao zimebakia.
Ndiyo.
Watoto wasomi leo.
Pole sana.
Oro baba amekufa Mrondo.
Ndiyo.
Wengi ambao wenye leo ni vilema wanakuwa wenye kuomba.
Ndiyo. Pole.
Sitaki nigusie ile kitu juu hata siku ya posho inapita kulikuwa réunion ya réflexion juu ya Rondo muvile ya Uvira. Nimewaambia ndasema neno machache. Kuna yale ambao nikiagusia machozi yanaweza kanitoka.
Ndiyo.
Ukifika Murugenge utaona babiana batatu leo ni vilema.
Ndiyo, pole sana.
Bali utakufa fika Kasenga one familia ngafwa ni vitu ya aibu.
Ndiyo.
Nana tabajali me wengine tumbo zinavimba, wengine wana pesa, wengine wanauza magari na wengine na wengine, lakini babiana ba la Rondo ni ya kumwachia Mungu.
Ndiyo. Pole sana kwa tatizo hilo. Kuhusu swala la maendeleo katika mji wa Uvira, je, unaonaje kuhusu vijana wakati kila mwaka kuna walisansia ambao wanamaliza masomo, wa graduate wanamaliza masomo? Je, kuhusu swala la maendeleo ya vijana katika mji wa Uvira?
Bwana Roger, watu waelewe kwamba kusoma sio ndio kupata maisha.
Umelionaje? Ndiyo.
Lakini inabidi usome na uko unafanya mambo mengine.
Ndiyo.
Entrepreneuriat inasaidia.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe nakwambia niko licencié mu droit.
Ndiyo.
Niko maître avocat, lakini nafuga nguruwe. Sipendi kuambia maisha yangu yote hapa. Nite ingine siku nikwambia maisha yangu.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe niko hapa, niko mlimaji, niko na mashamba Luvungi.
Ndiyo.
Niko hapa, niko na mashamba zangu Fizi, niko na mashamba munani Mboko.
Ndiyo.
Niko na mashamba ya nani ya Mangazi.
Ndiyo.
Niko hapa, niko mlimai wa mihogo, mlima wa lenga lenga, usiniambie. Mimi niko hapa, niko nafuga.
Ndiyo.
Alors usikamati masomo ulisoma tu ukaachia pale, inabidi kujiwekeza wenyewe.
Ndiyo.
Sisi wa avocat tunakula derrière ma dossier.
Ndiyo.
Ukifanya mwezi hauna dossier, miezi mbili una dossier. Niko marié na watoto tatu, batakula namna gani, namna gani?
Ndiyo.
Ndio maana niambie biana Uvira kama sio kusoma kumaliza ku ISDR ndio yote, hapana. Ama sio kusoma kumaliza ku INDT umemaliza, hapana.
Ndiyo.
Inabidi kucreate. Ndio maana hapo na nashukuru wale wote hapa, nashukuru mzee Richa, Mungu ampokee kwa salama.
Ndiyo.
Richa angekuwa kama vijana wengi wangeendelea.
Ndiyo.
Nimemwona mtu mwenye anapatia mtu deni Richa bila kuandikiana. Anapatia mtu deni bila kuandika nafasi moja. Na amuulize kabila.
Ndiyo.
Na amuulize kwa kanisa gani. Hapa ni nini? Usiishie kwenye masomo.
Ndiyo.
Créer bingine.
Ndiyo.
Ukicreate bingine vitasaidia ile vision yako kutimilika. Hapo hakuna masomo ya kukuwa president wa jeunesse.
Ndiyo.
Hakuna masomo ya kuwa president wa republique. Hakuna masomo ya kukuwa DG. Bongo hakuna. Mais vile benye umemaliza développer vision yako. Ujidécouvrir vision yako ni gani?
Ndiyo.
Ukijua vision yako utatumikia na utakuwa gisi huko. Katumbi Chapwe kuzaliwa kwake Katumbi. Alizaliwa mimba, alikomala na gisi aliendelea. Ndio maana inabidi kuwa tuna siri ni moja, bwana Roger Seko.
Ndiyo.
Inabidi kuwa na parrain.
Ndiyo.
Il faut kuwa na mentor.
Ndiyo.
Ukikuwa na mentor, samani atakuongoza mu ile vision yako uko nayo.
Ndiyo.
Wewe uko jeune unapenda kuwa journaliste, mentor wako ni nani?
Ndiyo.
Uko jeune unapenda kuwa politicien, mentor wako ni nani? Unapenda kuwa homme d'affaires, mentor wako ni nani?
Ndiyo.
Unapenda kuwa pasteur, attention, il faut kuwa na mentor. Ukipenda kuwa nabii mukiroho, il faut kuwa na mentor.
Ndiyo.
Biblia iko wazi inasema kama hakuna mwenye anaweza enda bila kuwa na mentor.
Ndiyo.
Donc mkila domaine, hata ukipenda kukuwa mlevi sana, inabidi ujitahidi sana. Irezi mnaona mko marula.
Ndiyo.
Il faut kuwa na mtu mwanazoea pombe.
Ndiyo.
Alors mpaka pale utakuwa unaenda mbali zaidi na vision itakuwa inakamilika.
Ndiyo. Na tukienda kwenye swala hili la amani, kuna wakati mmoja ambapo kutanisha kulikuwa kama vile swala la chuki linakuwa katika mji wa Uvira kuhusu vijana, kuhusu matatizo ya ukabila.
Kwako ulifanya mbinu gani ambayo ikatumana mpaka hasa vijana kwa leo wanaishi kwa pamoja katika mji wa Uvira?
Nakwambia kama vijana na kwanza ni changamoto.
Ndiyo.
Ukiona jeune uone mtu mwenye iko caméléon.
Ndiyo.
Ana changer selon kwenye anaikala.
Ndiyo.
Ana changer selon akili gisi na mtuma.
Ndiyo.
Ndio maana nikwambie jeune garçon ni mtu mwenye ikiwa kujiretrouver mambo fulani mengine anafanya fujo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya muhimu kabisa kwetu, nimeona maneno ya ukabila imepanda, maneno ya kuchafulana ya ma réseaux sociaux.
Ndiyo.
Nimefanya vikao, nimefanya mamarches ya cohésion sociale, nimefanya maréunions, nimepatanisha watu wengi.
Ndiyo.
Ba président ba jeunes ba maquartier na ba de quartier, nimeteremuka.
Ndiyo.
Mu madossier za ma association wameniita.
Ndiyo.
Nimecontribuer kwa hiki na hiki. Ile yote ilikuwa ni kwa faida ya vijana na kwa amani, kwa usalama na maendeleo.
Ndiyo. Asante sana. Tukizungumzia hili kuhusu bilan yako baada ya miaka 4, je, ilikuwa ya kuridhisha ama ulikuwa nafasi ambayo umekwama, ambapo ungependelea hata ingekuwa kama utaendelea, kama ungemaliza na kuleta mambo mazuri sana kuhusu vijana wa mji wa Uvira?
Bwana Roger, nimefanya bilan yangu, nimetumika.
Ndiyo.
Na kila mtu anajua nimetumika namna gani.
Ndiyo.
Kama nimetumika vizuri, ningependelea ukamate mic yako na maécrans zako zote, utembeze mu ville ya Uvira.
Ndiyo.
Utembeze kuma université, utembeze mu maquartier, eske chako changu hutumika vizuri ama hapana? Na ya pili nikwambie kwamba mimi mwenyewe kusema kama bilan yangu ni nzuri ama ni mbaya, utasema najipendelea, lakini tumika sina financement.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimechoquer nafasi yote.
Na ulikuwa bado haujakuwa installé.
Ah, hiyo ndio usiniambie.
Ndiyo.
Kukuwa installé Uvira ilikuwa apparemment ilikuwa inahitaji maombi na matabiri.
Ndiyo, gumzo.
Lakini sikukuwa installé na leo nimefika kumwisho, Mungu anasaidia. Mie kwangu conseil urbain ya jeunesse ilikuwa fasi ya leadership.
Ndiyo.
Na kweli nimedeveloper leadership yangu.
Ndiyo.
Imefika mbali. Imefika mbali zaidi.
Ndiyo.
Vijana wa Uvira watumike.
Ndiyo.
Utumike mu conseil urbain, utumike kwa Mwana Wekaya TV, utumike ku maradio, mu ma entreprise, jikaze uatteindre vision yako.
Ndiyo.
Hiyo ndo mie inanisaidia sana.
Ndiyo.
Kuna wale wenye walipata ma crédit ku maCOOPEC, ku SMICO, siwezi hata nikabisema.
Ndiyo.
Mais ndakwambia uende kwa fulani.
Ndiyo.
Ali accéder crédit en groupe.
Ndiyo.
Ama ye peke, grâce ya implication yangu.
Ndiyo.
Haiko mtu anazirudisha, hapana.
Ndiyo.
Namuaccompagner. Na hapa nashukuru d'ailleurs nani, gérant wa SMICO mwenyewe ametudeveloper zaidi.
Ndiyo.
Tulikuwa tuna préparer na gérant wa nani, wa Changa Changa, activité na kabambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Malheureusement tumefika kwa mwisho, ndo hivyo tena. Tuko na financement déjà ya nani, ya ADED.
Ndiyo.
Juu ya kufungula centre ya formation ya jeunes Kabindula, on espère que mwenye atakuya, ça va aller.
Ndiyo. Asante. Tukizungumzia kuhusu hili pointi la bilan yako, kwanza kwenye sekta ya sisi watangazaji, Tulikuwa tunapata habari kwa muda ambao unahitajika kwa kutoka wewe kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hilo kwetu mimi kabisa, kwa upande wangu kibinafsi, sina budi ya kushukuru kwanza kwa kazi hiyo ambayo alifanya.
Nashukuru kwa ile reconnaissance.
Ndiyo. Na ingine swala ambayo tutaka kuzungumzia, je, kwa hivi unataka kwenda kuacha muhula wako imemalizika, yule ambaye atakuja, nini ungependelea afanye zaidi ili pale ambapo umekwama azibe pale ili maendeleo yawe mazuri sana?
Ya kwanza, inabidi akuwe na bureau permanent.
Ndiyo. Ndiyo.
Mi nitumika sina bureau. Nitumikia mu bureau ya bureau ingine.
Ndiyo.
Lakini iko na bahati juu tumepanga nyumba déjà pale kwenye piko salle ya sport ya jeunesse.
Ndiyo.
Ile salle itakuwa inamuingizia pesa.
Ndiyo.
Mimi sikuwa na kuingizia pesa. Ya pili atakuwa na billard ambayo MONUSCO imetupatia, itakuwa inamuingizia pesa.
Ndiyo.
Donc mitego ya pesa atakuwa iko nayo.
Ndiyo.
Ya tatu, kuna mafinancement ambazo mimi nimeacha.
Ndiyo.
Ziko en route.
Ndiyo.
Vraiment atazibénéficier.
Ndiyo.
Hiyo ni ya kwanza, bureau ikuwe permanent.
Ndiyo.
Ya pili, atoke mu aspect ya ukabila.
Ndiyo.
Juu mie sikujali Mubembe, Mufuliru, Muvira, nilifrapper fort.
Ndiyo.
Na sikuangalia couleur ya mtu.
Ndiyo.
Na ya tatu, sincèrement, a développer aspect ya entrepreneuriat kwa ba jeunes.
Ndiyo.
Juu ba jeunes yetu inabidi kusukuma.
Ndiyo.
Tena kusukuma na charrette.
Ndiyo.
Ni kuona jeune anajitolea, anajidévelopper, Haiko jambo rahisi. Voilà au moins onglet tatu bila kusababu asiachi cohésion sociale entre bajeunes.
Ndiyo. Ndiyo.
Bajeunes ya Uvira tunakalaka tuna changer kama nimesema selon macaméléon. Inabidi kutushindikiza sana kwa maendeleo, kwa cohésion sociale, kwa kuishi kwa amani.
Ndio, na kwa miaka ambazo imepita umefanya activité moja ilikuwa ya kucouronner wale ambao walikuwa wa influent katika mji wa Uvira, ifanyike katika jumba la meya wa mji pale maeneo ya zone. Na kwa sasa kuna project ambayo tuliona tayari umeshaiposti ya kwamba kutakuwa project ya Miss Diva, yani dada ambaye ni mzuri anaweza pita Miss. Je, hiyo project yabakilia mnjia ama kuna swala ambalo unajiandaa ili imalizike kabla hujatoka?
D'ailleurs nani, kwa sasa niko nasubiri, nimekwambia maprojet ilikuwa mingi ambayo tumeiandika.
Ndiyo.
Même nani Simufu tumeandika projet, tulikuwa tunachunga mwisho wa hii mwezi itufinance juu ya kucouronner ba journaliste, activité spécifique kwa journaliste.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulikuwa tuna créer 12 prix d'honneur ya kupatia batu prix ya Richard Sadik Espoir.
Ndiyo. Ndiyo.
Ma prix za mingi mingi, za mingi mingi zaidi.
Ndiyo.
Nadhania mwatakuya s'il sera responsable ataendelesha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kama anajiestime que hata ambwate benye mimi niliacha, anaanza byake ye mwenyewe aendeleshe. Je me rappelle même secteur ya musique, tulikuwa tuna créer classement officiel ya musique na itaendelesha. Activité ya Miss Academia ilikuwa activité ambayo nimewahi kuipangilia mimi na watu wengine. Sincèrement bataendelesha.
Ndiyo.
Haiko tu mpaka mie ndo nianze na nimalizie na nifanye hapa, benye batakuya wataendelesha na bapartenaire tofauti kama mwe na watu wengine.
Ndio, mwanasheria Chako Changu.
Ndio.
Kuhusu wakati umeongoza vijana, nini ambao umeelewa haswa kupitia vijana wa Uvira? Apari kusema kwamba anageuka kama chameleon. Nini umeelewa haswa mentalité ambayo inaweza ikasaidia wengine kuelewa vijana wa Uvira wako hivi kupitia tabia zao hivi?
Vijana wa Uvira ni watu wenye yuko déterminé.
Ndio.
Biko engagé. Wakijiunga.
Déterminé kivipi? Je, kufanya maandamano, kuchoma mapine kila wakati?
Déterminé Kufanya vitu vizuri na vitu vibaya.
Ndio.
Nikisema vitu vizuri, kwa sababu nimeona wakati niko naongoza, tukijiunga pamoja, tulikuwa tunaatteindre mambo makubwa.
Ndio. Ndio.
Na tukijidiviser, détermination division, hatukuwa tunaatteindre maobjectif kabambi kabambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nikuambia kwamba vijana wa Uvira tuko na maopportunité zetu.
Ndio.
Après détermination, inabidi kusaisir position géopolitique ama géostratégique ya ville ya Uvira.
Ndio.
Ville ya Uvira ni kamata kama vile kwa mfano hii niko nayo kwenye mkono.
Ndio.
Hii ndio ville ya Uvira.
Ndio.
Ukienda hapa unaenda Rwanda.
Ndio.
Ukikuya hapa unaenda Burundi.
Ndio.
Ukienda hapa unaenda Tanzania. Ukikuya hapa unaenda Zambia.
Ndio.
Sasa hivi vitu biine nakwambia hapa kwetu ni marché.
Ndio.
Hakuna kenye kitaendeka.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, Uvira tuko na mitoni zaidi ya 20 na mais hatuna micro barrage.
Ndio. Ndio.
Alors kama tunaweza tukaprofiter hii mitoni yote kutia micro barrage ama tukafinancer ule jeune wa Kalungwe mwenye iko na micro barrage yake na wakaka courant.
Ndio.
Angalia mtu kama vile ule maskini, jeune garçon maana kitu mais anawasha micro barrage.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio.
Uvira tuko na bapoliticien ba grande calibre.
Ndio. Na wana pesa na kila kitu.
Simba Dudu iko hapa.
Ndio.
Nani mwingine? Bandasuma ni ba hapa.
Ndio.
Nani Bagisaru ni ba hapa.
Ndio. Barubota, Bamisare.
Barubota ni ba hapa, Babitakwira ni ba hapa, Bamisare ni ba hapa.
Ndio.
Badudu Show ni ba hapa.
Ndio.
Sijui Amini Kabaka ni ba hapa.
Amini Kabaka. Espoir kama Delphine na wengine.
Na wengine wenye hatutataya.
Ndio.
Donc si aba bapoliticien bakiacha maaspect politique zao au profit ya jeunesse ya Uvira,
Ndio. Ndio.
mambo inaweza kabadilika. Uvira tuko na bulongo ya kulima.
Ndio.
Nini ingine tuko tunatafuta? Nani mafruits faut au moins toke Burundi, mais kama tukijitahidi Uvira tukiendelesha, hakuna kenye hakiwezi kikafanyika.
Ndio.
Nous sommes capables.
Asante sana mwanasheria Chako Changu. Neno langu, swali langu ambalo ningependa kufahamu, neno gani ambalo unaweza ukasema kama vile neno la kuambia wale ambao niseme kwa sababu mlitumika vile vile na mashirika za kiutu, mashirika za kiutu, raia ambao walikufahamu kama president wa halmashauri ya vijana katika mji wa Uvira, na hivi punde muhula wako unaisha, ni neno gani ambalo unaweza kuwaambia ili watumaini kwamba hivi tena haiko tena presidenti anakuwa mkazi zake za kibinafsi?
Ndio. Ninabambia kama kwanza nabashukuru.
Ndiyo.
Nashukuru batu yote benye balinishindikiza kama kisi nimeanza kumwanzo.
Ndiyo.
Chako Changu kutumika yeye peke hapana.
Ndiyo.
Nimetumika na watu yote. Sincèrement batu yote. Kuna jeune mwenye amekufa, Merci la Colombe, aliwahi kunipa ta unité.
Ndiyo.
Na kwangu unité imenisaidia.
Ndiyo.
Nabambia kama nimemaliza muhula.
Ndiyo.
Mandat ndo nimemaliza, lakini engagement ikwisha.
Ndiyo.
Usishtuki kesho Chako Changu usikia na kuwa fasi ingine.
Ndiyo.
Na kule tunatumika.
Ndiyo.
Tumedécouvrir mafai yote yenye iko Uvira.
Ndiyo.
Tunayua hiki kikitoka maendeleo itakuwa.
Ndiyo.
Tunayua huyu akitoka maendeleo itakuya.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunayua tukichanger hii bouton hii itakuya.
Ndiyo.
Tunayua zamani avec mwana wekaya tukitosha hapa kwenye iko tukitia fasi fulani maendeleo itakuwa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Alors kichwa fulani kilamuka vitu vitachanger.
Ndiyo.
Hiyo ndo nabaambia kama nabashukuru na mandat imeisha, mais engagement ikwisha.
Ndiyo.
Kabisa.
Neno lako la mwisho ni nini ili tupate kumaliza kipindi chetu cha?
Neno yangu ya mwisho ni kwamba tuchague siku ya tano.
Ndiyo.
Chague mtu anayefaa watasaidia vijana ya Uvira na mwingine.
Ndiyo.
Neno yangu ya pili ni kwamba nabaita Uvira tupendane.
Ndiyo.
Tuache maneno ya kuchonganishana. Ya tatu ni kwamba kila mtu anaweza akireconnaître valeur yenye iko mwingine.
Ndiyo.
Tuache maneno ya ukabila, maneno ya kuchafuana, hayatusaidii kitu.
Chakula.
Lakini tujue kama Uvira ni yetu sote.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tukiungana mabadiliko yatakuya.
Ndiyo.
Asante.
Neno lako, samahani, ningeuliza hii swali kuhusu kwenda nilikuwa nimesahau kuhusu maandalizi ya uchaguzi.
Ndio.
Iko aje? Je, unaweza tupatia neno fupi tu?
Uchaguzi unaandaliwa vizuri sana kabisa. Benye biko na macritiques ni bacandidats.
Ndiyo. Ndiyo.
Mie kwangu ninachunga tu nifanya remise reprise.
Ndiyo.
Commission iko pale, hatuko mu commission, personnellement siko mu commission.
Hakuna dauphin ambao umeacha?
Badauphin bako, kila mtu kwa anasema iko dauphin.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema kila mtu iko dauphin ni juu mie nitumika.
Ndiyo.
Haiko tu kujiita dauphin, lakini il faut ujue
Ule ambao wewe umeuteua kwa utashi wako.
Vraiment batu wote wakaita ba dauphin.
Ndiyo.
Na mimi nabapatia bonne chance.
Ndiyo.
Mambo mengine tayajua baadaye.
Ndiyo. Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Ndiyo. Ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na kuvuja kwa chungu haijakuwa mwisho wa kusonga ugali. Mimi hapa sina budi ya kutamatisha kipindi cha siasa leo, ambapo tumezungumza na mwanasheria Chako Changu kuhusu muhula wake ambao amefanya miaka 4 akiwa kama vile kiongozi wa halmashauri katika mji wa Uvira wa vijana, na umesikia mengi ambayo ameyazungumza. Mimi ni Roger Seko Rafale, mwandaji wa kipindi, nyuma ya kamera alikuwa na Victoire Ledi. Endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa na kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, Mwana Weka TV, unatupata vyema. Asante kwa muda wako.